Kuna wanaume walienda katika interview, bosi anawaambia vueni nguo, na hiyo ni moja kati ya interview. Basi wanaume wote wanavua nguo, wanabaki kama walivyozaliwa. Halafu bosi anasema nitakayemchagua ndiye atakayepata kazi. Je, ungekuwa ni wewe, ungekubali? Hii video itakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Ungana nami tuitizame makala ya leo. Si bosi bana aliwaambia watu anaowafanyia interview kwamba wote vueni hizo suruali zenu, nitakayemchagua atapata kazi. Je, ungekuwa ni wewe? Bosi anakuambia hivi, upate kazi ambayo ina mshahara mkubwa, ungevua nguo ama ungerefuse, ungeondoka zako? Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Sasa hiyo siku bana, hawa wanaume waliingia katika mtihani mgumu sana. Kazi wanaitaka, mshahara ni mkubwa sana, tena mshahara mnono. Wanaambiwa vueni nguo, atakayechaguliwa ndo huyo anapewa kazi. Wanaume wote wanavua nguo, wanabaki kama walivyozaliwa. Bosi anaanza kukagua masikio ya mmoja baada ya mwingine. Anakagua masikio ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Alafu kuna mmoja yeye alikuwa amegoma kuvua nguo. Akamwambia, hapa kama hauhitaji kazi, haufuati kile ambacho tunakwambia, mlango ule pale, fungua uondoke. Jamaa kwa sababu anaitaka kazi, akaona sio kesi kuvua nguo tu, kuvua suruali kitu gani? Mbwi akavua suruali. Bosi akamtizama, akatizama sikio lake akamwambia, wewe sasa ndo unastahili kuajiriwa hapa. Nyie wengine vaeni nguo zenu muondoke. Wewe umepata kazi. Jamaa alishangaa sana, ile kazi kama ile ndo interview. Basi jamaa akachoka sana tena sana. Siku ya kwanza anaripoti kazini, anaingia kazini akiwa na furaha kwa sababu kazi kashapata, ameshaajiriwa, anakula mshahara wa kutosha. Akamwona mmoja kati ya mwajiriwa, akamfuata akamwambia, rafiki yangu, mambo vipi? Mimi ni mwajiriwa mpya. Yule mfanyakazi akampokea akasema, karibu sana. Ndo nyie ambao mmekuja siku za karibuni? Jamaa akasema ndiyo, lakini naomba nikuulize rafiki yangu, toka siku ya kwanza nimekuja hapa ofisini, katika interview yetu tuliambiwa, sijui niliweke vipi hili, sijui nikueleze vipi. Yule mfanyakazi akadakia kwamba mlivua nguo. Jamaa akasema ya, tulivua nguo. Sikuelewa bosi alikuwa anamaanisha nini. Akamvuta jamaa akamwambia nifuate. Wakaenda sehemu bana, kuna kalenda. Hiyo kalenda ina majina ya watu. Jamaa akamwambia, wewe ni mfanyakazi mpya, kwa hiyo kitu kilichopo hapa, umeona hii kalenda, kila mwezi kuna mfanyakazi ambaye anaenda kulala na bosi, anaenda kumshughulikia ipasavyo. Kwa hiyo huo ni utaratibu wa kila mfanyakazi aliyeajiriwa hapa, katika siku moja ya mwezi anaenda kukutana na bosi, halafu anafanya naye mambo ya wakubwa. Jamaa akasema, we bosi ni mtamu, ana joto, usikatae bana, fanya kazi wewe. Yule mfanyakazi mpya akasema, lakini mimi nimeoa bana, siwezi kufanya hivi na mke wangu ana ujauzito. Jamaa akasema, wote unawaona hapa ofisini wameoa na wanawake, kwa hiyo wote wanashiriki hichi kitu, ndo maana unaona kila mtu jina lake lipo hapa. Even wewe wiki inayofuata ndo utashiriki na bosi. Kwa hiyo relax, fanya tu ili mradi kazi isonge. Basi jamaa alikuwa ni mtu ambaye ana mawazo sana, haamini kile ambacho kinaendelea. Akauliza, ina maana wanaume wote hapa ofisini wapo kwenye ratiba? Jamaa akasema, bosi ni mtamu bana, fanya. Jamaa siku hiyo akaondoka akarudi nyumbani kwake. Anarudi nyumbani kwake, anapokelewa na mke wake, mke wake akiwa ni mjamzito, mke wake akiwa na furaha sana kwa sababu mume wake amepata kazi. Anamwita, mume wangu, karibu tukae mezani tupate japo keki, nina furaha sana kwa sababu umepata kazi. Hii kazi itatusaidia, mtoto wetu atazaliwa, hatapata tabu. Jamaa akamtizama mke wake akamwambia, lakini mke wangu, nahitaji nikuulize, hivi ikitokea mimi nimeikosa kazi, nimepoteza kazi, utajisikiaje? Mwanamke akamwambia, kupoteza kazi ni ngumu mume wangu, hauwezi ukapoteza. Kama ukipoteza kazi, mbona zipo nyingi sana duniani, utapata kazi nyingine. Mimi nakuombea kila siku kwa Mwenyezi Mungu upate kazi nzuri ambayo utaipenda na kazi hiyo itatumika vizuri kwa ajili yako. Mwanaume akapewa maneno hayo ya nguvu na mke wake, na mke wake akamwambia, nakupenda sana mume wangu, wewe ni baba bora, wewe ni bora kwangu, napenda sana misimamo yako. Jamaa akapata nguvu maradufu. Sasa siku iliyofuata jamaa akawa yupo tayari kuikosa kazi akiamini atapata kazi nyingine. Akaenda moja kwa moja hadi ofisini kwa bosi wake, akamwambia bosi, mimi nimekuja leo. Sasa jamaa kabla hajamwambia bosi wake kwamba bosi, nimekuja kuacha kazi, wakati huo alikuwa ameandika barua ya kuacha kazi. Bosi akamwambia, umekuja wakati mzuri, umekuja wakati sahihi sana. Jamaa kabla hajajieleza kwamba nimekuja nahitaji kuacha kazi, bosi akamtia ofa jamaa, akamwambia nina ofa kwa ajili yako. Wewe umekuja hivi karibuni, lakini nimekuona una elimu kubwa na ni mfanyakazi bora kwa siku chache tu ambazo nimekutizama. Sasa nakupa ofa. Ilitakiwa tuonane mimi na wewe next week, lakini next week imebadilika. Inatakiwa wewe na mimi tuonane leo saa 12 jioni. Alafu nina ofa kwa ajili yako. Aliyekuwa mfanyakazi wetu mkuu hapa ofisini ameacha kazi. Kwa hiyo nahitaji hiyo nafasi iwe juu yako. Hiyo nafasi, mshahara ambao unalipwa wewe ni mara tano yake ndo analipwa mtu anayesimama katika hiyo nafasi. Kwa hiyo nina imani baadaye saa 12 utakuja na hautaniangusha. Lakini kumbuka, ukija nioneshe ufundi wako wote uliozaliwa nao. Jamaa akipiga hesabu nyumbani ana mwanamke, mwanamke wake ana mimba, alafu imetokea ofa hiyo ya kulipwa mshahara mara tano ya ule aliyokuwa analipwa. Afanyaje? We, akalikunja karatasi akaona bana liwalo na liwe. Kama ungekuwa ni wewe, ungechana barua ya kuacha kazi ama ungekubaliana na bosi kwamba bosi, ili sikio mimi ndakupa tu kazi niipate, nipewe huo mshahara? Jamaa akaondoka zake. Ilipofika saa 12 akawa amekuja ofisini. Amekuja ofisini, anaingia ofisini, anamkuta bosi amevua nguo, anamwambia nipo tayari kupata penzi lako. Unaonekana uko vizuri, unaonekana. Jamaa wakati huo akamwambia bosi kwamba bosi, nimekuja lakini sijaja kukifanya kile ambacho unakihitaji. Nimekuja hapa, nimekuja kuacha kazi. Bosi alimshangaa sana jamaa. Akamwambia, yani kufanya kitu kwa siku moja tu upate nafasi ya ukuu katika ofisi, unaona ni ngumu? Wewe ni mtu ambaye hauna maarifa, ni mtu ambaye hauna malengo. Basi bana, jamaa alikuwa na maamuzi magumu bana, akaacha kazi, huyo anaondoka zake. Anafungua mlango, wanakuja wafanyakazi, wanapiga makofi wakiwa wameshika keki. Yule mwanamke pia anajifunika vizuri, naye anaanza kupiga makofi. Anamwambia, kuanzia leo wewe ndiye mkuu wa idara katika ofisi yetu. Hii pia ilikuwa ni interview ambayo ungeikosa ungepoteza kazi. Kwa hiyo tulikuwa tunamhitaji mtu ambaye ni mwaminifu, mtu ambaye ana misimamo thabiti. Hapa tunahitaji kufanya kazi na watu professional, hatuhitaji kufanya kazi na watu wanaofanya kazi kwa miemko. You are the best. Kila laheri, nafasi hii ni yako. Kila mtu alimpongeza jamaa, kila mtu alifurahi, na jamaa akauliza kwamba ina maana wote mlikuwa mnanichora, wewe ulikuwa unanionyesha ile kalenda siku zile, kumbe na wewe upo katika huu mpango mbaya sana wewe mtoto. Kwa hiyo kila mtu alifurahi, na kupitia makala hii na imani kuna funzo kubwa sana ambalo umelipata kwamba unapofanya kazi, fanya kazi kiuprofessional, usifanye kazi kwa miemko, usifanye kazi kwa kuhimizwa. Hakikisha unakuwa na misimamo yako thabiti. Kila ambacho unakiwishi kitokee kifanye. Uwe ni mtu ambaye mwenye misimamo, mtu mwenye maamuzi. Hiyo ndo professionalism bana. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Niambie hapo chini katika box la comment, ungekuwa ni wewe unge ama ungeachana naye? Karibu sana, siku nyingine uwe karibu nasi. Tizama chini ya video hii ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku. Chini ya hii video kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mwanafamilia wa Bongo Star Media. Tunakupenda sana, siku njema iwe nawe.